Sasa kumetokea kitu ambacho hatukielewi vizuri kwa sababu hatujakishiriki. Natambua nafasi ya kila Mtanzania, awe mwanasiasa na asiye mwanasiasa, wote wana haki katika kujadili mustakabali wa nchi. Lakini haiondoi ukweli kwamba siasa ndio inayoongoza hiyo process. Sasa kongamano la TCD tumeshauriana. Haya maridhiano yanayozungumzwa kupitia TCD, sisi hatukushiriki kuyaandaa. Viongozi wetu walipokwenda kutafuta taarifa za kina na tukapitia yaliyopangwa, tumeangalia vizuri tukasema hapana, sisi hatushiriki kwenye vikao vya TCD kwa sababu hatuioni nia njema ya kutibu kiu ya Watanzania kuhusu neno katiba. Ndugu zangu, hii hapa ndiyo kongamano, ratiba ya kongamano. Yametoka matangazo mbalimbali, mwenyekiti Mbowe ameridhia. Mimi sijaridhia kwenda kwenye vikao vya TCD. Tafuteni kokote ambako mwenyekiti wa Chadema ameridhia kwenda kwenye vikao. Hao wanaosema nimeridhia, sijaridhia. I cannot sell my party, I'm not that cheap. That is Mbowe. Sasa tumeangalia kamati kuu, nia gani iko nyuma ya TCD? Hoja gani zinawakilishwa kwenye kikao cha TCD? Hapa hatuoni ufumbuzi wa kuipata katiba ya nchi yetu. Tunaona mkakati wa kuahirisha ajenda ya katiba kwa taifa hili. Hatuwezi kuwa sehemu yake. Kwa hiyo sio Mbowe wala sio kiongozi yeyote wa Chadema atashiriki vikao hivyo. Japo nimesema tumekubali tutashiriki katika mazungumzo na vyombo na kila yeyote anayehusika, lakini kwa mtiririko huo kwa sasa hivi hatutashiriki. Nilikubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba tutafanya mazungumzo na tumepanga tarehe nyingine za kuendeleza mazungumzo. Yeye kama mfariji mkuu wa taifa letu ana wajibu katika nchi, aongoze makundi yote yaweze kufikia mwafaka wa kitaifa, lakini haiwezekani ikawa kwa hila hila, hilo halitakubalika. Kwa tutaendelea kumuengage rais, tutaendelea kuengage makundi mengine yote, tutaendelea kuengage na kushauriana na vyama vingine vya siasa, lakini focus yetu katika suala la katiba haitabadilika.